Anaikubali. Kwa nini? Nia iliyo ndani yake ni watu warejee uweponi mwa Bwana, na hiyo anaionea uchungu. Naomba uelewe, usione Paulo anafika mahali ndio sasa ninaelewa. Siku moja niliwaambia wanangu, nikawaambia, mwanangu ambaye kwamba ninakuonea utungu kama Paulo alivyosema, nakuonea uchungu. Yaani nimekuja kuelewa nia ikiwa ndani yako, nia ikiwa ndani yako, kuna vile unaweza kuwa unaugua sana moyoni kwa sababu ya mambo hayo unayotaka yatokee. Ndio, so anawaambia ninaonea utungu sana sana hata Kristo aumbike ndani yenu. Na mimi natamani nisauku moyo wangu, ninakuonea uchungu wewe unayesikia, wewe unayesikiliza, unayefuatilia, wewe unayefuatilia ujumbe huu, nakuonea uchungu sana kwamba Kristo aumbike ndani yako. Huwa ninasema ninatamani mambo haya yasingekuwa maneno ndani yangu, yangekuwa ugonjwa, ili niwaambukize kwa jina la Yesu. Maana ningehakikisha nawaambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Yesu alikuja duniani kwa ajili yako, na hakutaka tu kwamba uishi hivyo ambavyo pengine unafikiria, anataka uishi ndani ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.